Niseme tu wafanyabiashara wa mkoa huu wawe na huruma, lakini wajue wanafanya kazi na watu, na hawa watu lazima watendewe haki. Hivi vitu vipo katika biashara. Hii habari ya kupanda na kushuka yenyewe ni vitu vya kawaida. Wafahamu tu kwamba wanahudumia watu, na pikipiki na bajaji na magari yanasaidia Watanzania. Unapoamua kufunga kituo saa 12 asubuhi kusema mafuta yamekwisha, kwa kuwa serikali imetangaza usiku kwamba bei elekezi sasa ni hii, kwamba hawa maafisa wapate unafuu, wewe asubuhi unasema hakuna mafuta. Moja, hiyo ni dhambi. Lakini wapo wenye dhamana. Unajua shida iko kabisa. Watu wanafahamu kabisa kituo hiki kina mafuta ya kutosha. Asubuhi saa 12 wanasema hakuna mafuta, na watu wanaanza mzunguko mkubwa, mara wameenda huku mara huku. Mimi nashindwa kuelewa EWURA, maana ndio wenye dhamana na hivyo vitu. Wanajua mafuta yalikuwepo jana, mafuta yalikuwepo kabla bei haijatangazwa, lakini leo saa 12 yameisha saa ngapi? Lakini nashindwa kuelewa. Mimi toka nimekuwa kiongozi katika mkoa huu, maana nikiwa nawakilisha kundi kubwa la vijana, sijawahi kuona EWURA wameshughulikia kituo chochote katika mkoa wetu. Imradi kila siku haya yanatokea. Mimi niseme kwa kuwa wao ndio wenye dhamana na mafuta na vituo hivyo, hebu wawajibishe hata kituo kimoja kwa kufungia leseni zao. Huu ni uonevu wa hali ya juu. Sasa mama wa watu anahangaika, anataka Watanzania wapate unafuu, lakini wanatokea watu wachache wanamwangusha huyu mama. Unajua ikitokea leo mtu anakufa eti kwa kukosa usafiri na usafiri umekosa mafuta, tunaipeleka wapi Tanzania yetu? Kwa hiyo niseme ndugu mwandishi wa habari, wenye dhamana wapo, lakini wanaotuumiza ni sisi, wanaoumiza walaji, kwa maana wanaotaka kutumia vyombo hivi. Ila mafuta nasema, na Mungu wangu anisikie, mafuta Katavi yapo, hawataki kuuza.
Mwenyekiti, lilishajitokeza kama hili kipindi cha
Ndio.
Ilikuwa mwaka 2020.
nyuma.
Ndio.
Na ndio ikapelekea vyombo vya usafiri, maafisa usafirishaji pia kupandisha bei ya usafiri.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa licha ya hizi changamoto ambazo zimeanza kuonekana siku ya Jumapili, msimamo wenu nyie mpaka sasa upoje?
Ndio.
Kwamba tutaendelea na zile zile bei zetu ambazo zilikuwa ni rafiki ama mmepanga kidogo?
Unajua niseme hapana, unajua niseme ndugu mwandishi wa habari, iko hivi.
Na nyinyi muongeze.
Pikipiki na bajaji ni vyombo ambavyo vinakodishwa. Kwa hiyo ile ni makubaliano kati ya mlaji na dereva. Kwa hiyo kwenye hilo siwezi kucomment. Kwa hiyo unakwenda Kakese huwezi kwenda kwa 1000. Unakwenda kutokea Mpanda Radio, unakwenda Kazima nako kama mimi kutokea hapa, niseme ukweli, huwezi kwenda kwa 1000. Lazima uende kwa 1500 mpaka 2000, si ndio? Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.